QTV, we set standards.
Bana, back in business kwenye mchongo mzima wa Bongo Flava, kiwanda cha mziki mzuri kutoka Tanzania. Story kubwa ni kuhusiana na of course kuvunja rekodi kwa track ya Jaro ambayo ni rasmi kabisa itakwenda kuachiwa kesho, ikiwa ni double release ya Zuchu aka Zuhura Osmani, moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri kutokea pale WCB Usafini. Ikumbukwe tu hii ni moja kati ya ngoma ambayo imepewa promo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii especially TikTok, na hii ni baada ya kufanya vizuri kwenye moja kati ya tamasha ambalo lilifanyika pale nchini Nigeria, na Zuchu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kutease kipande kidogo sana cha hiyo ngoma, lakini final kikawa kimetembea sana kwenye mitandao mingi sana ya kijamii. Sasa basi rasmi kesho tunakwenda kusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa ngoma hiyo mwanzo mwisho, ikiwa ni double release, lakini pia ikiwa support na track nyingine ambayo inaitwa Fire. Moja kati ya story kubwa sasa kutokea kwenye hii track bana, imekuwa ni ngoma ya pili of course kutafutwa katika mwezi Juni ama mwezi wa sita kwa ngoma kutokea Tanzania, lakini kumbukwe mpaka time hii wakati umesaliwa na muda mchache sana kuweza kuachiwa kwa hiyo track, imevunja rekodi kwa kutafutwa sana kwenye mtandao wa Shazam ikiwa na jumla ya watu 24,900 tu. Ikumbukwe kwamba hii ni track ambayo kwa namna ambavyo mwenyewe amekuwa akizungumzia anaipigia chapuo na kuamini kwamba moja kati ya ngoma kali ambazo zitakwenda kufanya revolution kwenye kiwanda kizima cha mziki wa Bongo Flava. Zuchu amezungumza mara kadhaa kuhusiana na ubora wa hii track, lakini sio tu hivyo, hata namna ambavyo hii ngoma imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii inathibitisha kwamba kuna kitu ndani yake katika hii track. So tusubiri kuona, kwa sababu rasmi kesho tunakwenda kusikiliza track hii mwanzo mpaka mwisho, lakini before haijaachiwa muda mchache sana tayari wenye Shazam yao wameshaleta ripoti kwamba imekuwa ni track ya pili kutafutwa kwa mwezi Juni, lakini pia kama haitoshi ni track ambayo imepata jumla ya watu 24,900 katika mtandao huo. So hii inakupa picha kwamba hii ni track yenye ukubwa kiasi gani, lakini sio tu hivyo, lakini pia moja kati ya mmiliki wa lebo hiyo, namzungumzia Diamond Platnumz, of course alionyesha nia na of course kufurahishwa na kile ambacho amekiona kutokana na taarifa hii ambayo inazidi kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba track hii imefikisha jumla ya watu 24,900 ambao wanaitafuta. So can you imagine kwamba kesho baada ya kuachiwa hii ngoma itatafutwa na watu wangapi kwenye mitandao hiyo ya kijamii? Nafikiri most of the come baada tu ya bibie mwenyewe Zuhura Othman Zuchu kuja kuachia hiyo double release ambayo mapema sana kuanzia kesho tunakwenda kuisikiliza. Lakini pia baada ya hapo tu kuna mengine mengi, wanasema hata track ya Fire pia imekuwa ikizungumzwa sana baada ya kushirikishwa moja kati ya maninja ambao wanafanya vizuri kutokea kipande cha Nigeria. Kwa hiyo usikute Zuchu this time amekuja kufanya revolution. Wakati huo tayari kiwanda cha Bongo Flava upande wa kina dada kuna moja kati ya watu ambao wanasemwa sana hapa, namzungumzia mwenye nyonyo na titi lake Sarafina. Lakini kwa hii jalo ngoja tuone mchezo vile ambavyo unaenda. Wakati huo bidada Faustine Mfinanga Nandy akiwa yuko busy kulelea kitumbe bana. Stick around na QTV.